Okay. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza au kuiweka This PC katika screen ya kompyuta yetu hapa. Kama tunavyoona hapa hakuna hata moja iliyoandikwa This PC ile icon. Kwa hiyo tunataka kuiweka, tunafanyaje? Kwa hiyo hatua ya kwanza tunabonyeza right click. Tukibonyeza right click tunakuja chini moja kwa moja, tunashuka mpaka kwenye neno personalize. Ukikuta neno personalize libonyeze hili, litakufungua kwenye setting. Ukifika kwenye settings zitakupeleka huku kwenye background moja kwa moja. Lakini sisi shida yetu kufanya ile This PC icon iweze kuonekana. Kwa hiyo tutafanyaje? Tutashuka mpaka kwenye sehemu palipoandikwa themes hapa. Tukishashuka hapa, manake tutabonyeza tayari hapo, au tuta click on enter ili kufungua. Tayari hapo tushafungua, nenda moja kwa moja kwenye neno lililoandikwa desktop icon, kwa sababu tunataka tuweke desktop icon setting. Tunataka tuweke ile desktop icon setting yetu. Kwa hiyo tunagusa hapa desktop icon setting. Ziko nyingi, kuna user file, network, control panel, lakini sisi shida yetu kubwa ni hii This PC icon. Kwa This PC icon unakwenda kwenye kibox kilichoandikwa computer, kwanza unakiingiza tiki. Ukiingiza tiki, maana yake hapo itakuwa ndio hii This PC icon ndio itakayokaa pale katika screen yako. Ukibonyeza user file, maana yake litakaa hili file hili hapa ambalo limeandikwa hili Abdul Aziz. Lakini ukibonyeza network, maana yake itakuja kwenye neno network. Sisi shida yetu leo ni kwenye This PC icon. Kwa kama shida yetu ni This PC icon, basi tunagusa hapa palipoandikwa computer, tutakuja kuweka tiki. Tukisha kuweka tiki tutabonyeza neno apply, kwa maana kwamba sasa tunahitaji ikae kule. Tukishabonyeza apply, tunakuja tunamalizia, tunabonyeza kwenye okay. Kwa tukibonyeza kwenye okay, sasa hivi tukirudi kule katika screen yetu tunaikuta ipo This PC icon. Kwa hiyo mnaiona hii hapa This PC icon ipo. Pale mwanzo ilipokuwepo ilikuwa haipo. Kwa hiyo natumai mmefahamu kwa upana au kwa uchache kwa kadri ya namna tulivyofahamisha. Basi nikusihi tu subscribe channel yetu ili uendelee kupata ujuzi zaidi unaohusiana na masuala ya kompyuta kwa ujumla. Kuwepo hii This PC icon inawezesha sisi pia kujua RAM ya kompyuta tena. Kwa hiyo itatusaidia kuijua RAM yetu ni ngapi. Tutafanyaje pia kujua RAM? Katika video iliyopita tumeangalia namna gani tunaweza kujua RAM kupitia setting. Lakini sasa hivi tutahitaji kuijua RAM kwa urahisi tu kupitia hii This PC icon. Kwa tutaijuaje? Tutakwenda tutaigusa hii This PC icon, baadaye tuta right click, then baadaye tutashuka chini moja kwa moja kwenye properties. Tukishuka moja kwa moja kwenye properties, basi tutakuwa tumeipata moja kwa moja taarifa ya RAM yetu katika kompyuta. Kwa hiyo kama tunavyoona hapa ipo inaonekana. Kwa hiyo hii ni katika faida ya kuweka This PC icon kwenye screen pale ya kompyuta yetu. Natumai umefahamu.